Papers 15 to
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nguvu na kuweza kushiriki vema katika kongamano hili letu kuanzia jana na siku ya leo, na tunavyoenda kuhitimisha ameweza kutusimamia vizuri na tumeweza kupata dozi mbalimbali. Lakini la pili, nipende kutoa shukrani kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, pamoja na Profesa Nombo, Katibu Mkuu, na viongozi wengine wa wizara kwa kuona kwamba kuna uhitaji wa kuweza kutukutanisha wadau, watekelezaji, watunga sera na wale wanaotekeleza zile sera katika kongamano hili kuanzia siku ya jana na siku ya leo. Naamini kuna ambayo tumeyaona na kupendekeza katika vipindi vijavyo. Naamini wizara, serikali itaendelea kufanyia kazi kuboresha na kuhakikisha kwamba tunapokutana basi tunatoka na vitu ambavyo vinaenda kuongeza ubora katika utekelezaji wa majukumu yetu. Mwisho, nipende kusema kwamba ushirikiano ndio utakaoweza kutukomboa katika sekta yetu hii ya elimu.
Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna lolote ambalo lingewezekana pamoja na mipango yetu yote kama yeye asingeruhusu haya. Sasa tumepata nini katika siku hizi mbili? Siku hizi mbili kwanza zimetuletea mijadala chanya sana katika maeneo yote. Naomba tunapokumbuka habari ya masuala ya mapinduzi ya nne ya viwanda, Fourth Industrial Revolution, tumkumbuke Profesa Nuhu Hatibu aliposema kwamba lengo ni kuzifisha kazi mbaya na kutengeneza kazi nzuri. Kwa lazima tukubaliane kwamba makundi yote, makundi kwa jinsia zao, makundi kwa hali zao za elimu, makundi kwa hali zao za kiafya, asiachwe hata mtu mmoja nyuma. Hiyo ndio message ambayo tunaipata katika ile ule mjadala wote unaohusiana na masuala ya kwenda pamoja.